Wapenzi wangu wa YouTube, karibuni tena kwenye video zangu. Asanteni kwa kuendelea kutune in, asanteni kwa kuendelea kuwa subscribers wangu. Basi leo nataka tuongee video moja ya maana sana kulingana na tatizo la upumuaji ambalo linaendelea Tanzania, ugonjwa wa mlipuko, kwamba watu wanashindwa kupumua, wanabanwa vifua. Nimeona kuna umuhimu sana wa kuja kushare na nyie hii video ifuatayo. Video hii inahusiana na supplement au kwa Kiswahili wanasema virutubisho ambavyo ni muhimu sana kutumia nyakati hizi ambazo kila mtu almost anaumwa. Sasa ili kujikinga, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo haraka iwezekanavyo. Nitakuonyesha ni supplement gani ambazo unatakiwa kuzitumia, lakini pamoja na supplement nitakuonyesha alternative. Yaani kama huna supplement basi utumie kitu gani mbadala ambacho kitakusaidia wewe kukaa katika immune au katika kinga nzuri za mwili. Jamii magonjwa ya mlipuko au magonjwa yanapolipuka katika jamii, basi huwapata mara nyingi wale ambao kinga zao kidogo ziko, umeelewa, kinga zao ziko sio imara sana. Lakini pia hata kama kinga zako ziko imara, hata ukipatwa na huo ugonjwa, basi mwili wako una uwezo mkubwa wa kuweza kufight back kwenye ule ugonjwa na hivyo ukaweza kusurvive. Wale ambao mmepitia kwenye biology mnaelewa kabisa kwenye mwili na seli nyeupe hizi tunaziita ni wapambanaji, yaani hawa ni wale maaskari hodari ambao wako kwenye mwili, na ndo tunaziita ni kinga za mwili. Yaani Mungu alikuwa ajabu sana alivyoumba binadamu, akamuumba system nzima ya mwili iko very connected. Kwa hiyo ina maana kama kuna ugonjwa umeingia sehemu, kuna askari au tuseme kuna immune ambao kwa Kiswahili tunasema kuna kinga za mwili, ndio ambazo zile seli nyeupe za damu ambazo kazi yake moja tu ni kupambana na kila aina magonjwa yanayoingia kwenye mwili. Lakini wakati mwingine kama vile ambavyo askari wa kawaida tunavyojua, mara nyingine kuna kushinda na kuna kushindwa. Kwa hiyo wakati mwingine hata hizi seli za kwenye mwili waga zinapambana, zinafika mahali zinafanya nini? Zinalemewa. Kwa hiyo sasa katika video hii nataka niwaonyeshe jinsi gani sisi ambao tuna huu mwili tuna uwezo wa kuzisaidia hizi seli au kusaidia hii immune au kusaidia hizi kinga za mwili ziweze kubaki imara na ziweze kupambana na magonjwa ambayo yanaweza yakaingia katika mwili. Kama nilivyoambia nikasema kwenye mlipuko wa magonjwa na especially kipindi hiki ambacho kuna huu mlipuko wa magonjwa wa kukosa kupumua ambao ni hatari, watu wanaondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kama individual, wewe kama wewe kuweza kuangalia jinsi gani unaweza ukasaidia kinga zako za mwili zikawa very strong. Kwa hiyo hata ukipata kwa mfano, kwa sababu you never know unakutana na watu wangapi, Unaenda sokoni, unanunua vitu, unarudishiwa change, yani risk is everywhere, yani kila mahali kuna risk. Ni kumuomba Mungu kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema tuendelee kumuomba Mungu, kwa sababu kama sisi kama binadamu sio rahisi. Ndio tunachukua precautions, tunachukua jitihada, lakini kuna namna moja au nyingine unaweza ukajikuta umevaliwa na huo ugonjwa. Lakini sasa utafanyaje? Ndio maana nimeona kuna umuhimu sana wa kuja na hii video. Ni very important, ni muhimu. Watu wengi wanajua, labda na wengine hawajui. Basi kama hujui, nimeona nilete hii video, itakuwa ni msaada mkubwa sana katika kuimarisha kinga za mwili au kuzifanya kinga ziwe imara. Basi kuna aina ya vyakula na vitamini ambazo zina au na madini ambayo yanatakiwa kwenye mwili ili kufanya mwili wetu kuwa imara. Kwa hiyo leo nataka nikuletee vitamini mbili ambazo ni very important katika kipindi hichi na mineral au madini na madini moja. Hizi tatu ukiweza kuzitumia kipindi hiki, mwili wako utakuwa very strong, lakini pia hata kama kwa bahati mbaya unaweza ukapata huo ugonjwa, mwili utakuwa tayari kupambana. Na hivyo ndio maana kuna ile kitu anasema kuna wale ambao hata wakipata haya magonjwa wanaishia kupata side effect ndogo ndogo, yani kidogo anaumwa kidogo kidogo tu, kifua kidogo ni nini kinapotea. Kwa sababu nini? Kwa sababu mwili wako uko too strong, yani zile askari wa mwili au zile seli nyeupe au kinga za mwili zimefight back, ule ugonjwa umeondoka. Kwa hiyo wale tunawaita kinga zao ni nzuri, lakini kuna wale wenzangu kinga tayari zimesha Vurugo. Kwa mfano, kuna watu wenye kisukari, kuna watu wenye magonjwa tayari yako mwilini. Maanake ukishakuwa na gonjwa lolote liko mwilini, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tayari wewe mwili wako au kinga zako kidogo zina udhaifu. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna umuhimu basi wa sisi kama sisi kuzisaidia hizi kinga ziendelee kuwa imara na ziweze kuendelea kupambana na magonjwa. Vitamini D hii inakaribia kuisha kwa sababu nimeitumia sana. Hii ni vitamini D3, D3. Kazi yake kubwa ni kuimarisha kinga za mwili. Inaimarisha kinga za mwili, lakini na kufanya mifupa au misuli kuwa, hasasa mifupa kuwa imara. Mwili wa binadamu una uwezo wa kuproduce vitamini D. Kwa hiyo kwa njia gani? Unatakiwa lile jua la asubuhi, nadhani wengi mnakumbuka biology tulisoma, lile jua la asubuhi kuanzia kwenye saa 3 kajua kale, saa 4 4, saa 5 5 kale kajua, usije ukajificha ukakaa chini ya kivuli. Lile jua ni muhimu sana kuliko unavyolifikiria. Kwa hiyo nenda kaa, vuta kakiti kako, vuta mkeka wako, kaa kwenye jua at least dakika hata 10 kama utaweza. Kama hutaweza basi dakika hizo ambazo utaweza kaa kidogo ili upate lile jua la asubuhi. Lile jua la asubuhi ndo ambalo litasababisha mwili wako utengeneze vitamini D kwenye mwili, na hiyo vitamini D ndo inaenda kusaidia kuimarisha kinga za mwili. Na ndo maana tumesema mwili wa binadamu una uwezo wa kutengeneza vitamini D. Unatengenezaje? Utatengeneza kwa kupitia sunshine au jua. Kwa hiyo ukiweza kuweza kujiweka kwenye jua, usijifunike manguo, at least uvae ile singlet, mwili ngozi yote hii iwe kwenye jua. Lile jua la asubuhi zuri sana, basi likiingia mwilini lile ni vitamini D ile, na ile ndio vitamini ambayo inaenda kupelekea kuwa na nguvu za mwili, kuwa na kinga bora katika mwili wako. Lakini kama unaishi sehemu ambako hakuna jua, mwenzangu na mimi, basi ndio maana wanasayansi wakatengeneza vitamini D3. Hii ni supplement au ni nini, virutubisho ambavyo kazi yake na yenyewe ni ile ile ambayo ni kuimarisha kinga za mwili. Na tunapoimarisha kinga za mwili, nimeshawaambia, kwa sababu magonjwa ni mengi, especially haya ya mlipuko. Kwa hiyo hata kwa mfano kwa bahati mbaya ukaambukizwa, basi wewe mwili wako utakuwa na uwezo mkubwa wa kufight ule ugonjwa na unaweza usikupe madhara kuliko yule ambaye hana kabisa, ambaye ana kinga za mwili ziko chini kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo njia mojawapo. Vitamin D ni very important kuliko unavyofikiria. Vitamin D ni muhimu sana. Kama huwezi kuota jua, basi chukua supplement. Na sisi wanasema wenye ngozi nyeusi mara nyingi tuna vitamin D ya chini sana, sijui kwa nini. Kwa hiyo sisi kuliko watu wengine wote, sisi wenye ngozi nyeusi melanin, tunatakiwa sana kutumia vitamini D kwa wingi. Kwa hiyo jua la asubuhi ni muhimu, lakini kama hakuna jua basi usiache kutumia vitamini D. Lakini pia vitamini D haiweza kuipata kwenye vyakula. Unaweza ukapata kwenye samaki, especially kuna wale samaki wa mafuta, na unaweza ukapata kwenye kiini kile cha yai, lakini pia hata na maziwa. Lakini muhimu, mimi nadhani muhimu sana ni jua. Lakini kama utalikosa jua, basi please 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 tumia, hasa katika kipindi kama hiki. Hata kama ukikaa kwenye jua, please ongeza na nutrient na virutubisho vya vitamini D. Haijalishi umepata wapi, kanunue pharmacy, kanunue uweze kutumia virutubisho vya vitamini D. Ni muhimu sana hasa kipindi hiki ambacho kuna milipuko ya magonjwa. Vitamini C hii ni muhimu sana sana sana, na yenyewe ni kama vitamini D. Vitamini C kazi yake ni hiyo hiyo, kuongeza au kuimarisha kinga za mwili. Mwili wa binadamu hauwezi kuproduce vitamini C. Sasa kwa sababu hauwezi kuproduce vitamini C, basi tunatakiwa tuweze kula vyakula Kwa wingi. Na hivyo vyakula ni vipi vya vitamini C? Vitamini C hupatikana kwenye matunda. Kula matunda kwa wingi kwa kadri uwezavyo. Kula mboga mboga nyingi, usizipike zikaiva zikawa bojobojo, umekosa vitamini. Kwa kula mboga nyingi, kula matunda mengi, usiongeze sukari of course. Kuna wengine wakitengeneza juisi anaongeza na masukari, why? Usiongeze sukari. Kwa hiyo tumia sana masmoothie haya ya matunda, hasa malimao, hasa chungwa kwa wingi, malimao kwa wingi, nanasi, especially pia na mapera. Nimeambiwa mapera kama mapera ambayo wengi hampendi wala mmeshasahau. Mapera kama mapera yana kiasi kikubwa sana cha vitamini C, lakini pia kuna zile hoho, pilipili hoho, na hasa ukipata zile nyekundu na zile za njano zina vitamini kubwa sana, vitamini C. Vitamini C ni powerful antioxidant. Ni namna ambavyo hii vitamini inasaidia seli kupambana na zile free radicals, kupambana na molecules zote ambazo sijui nisemeje kwa Kiswahili. Okay. Kwa hiyo vitamini C niseme ni ile ambayo inasaidia mwili wako kukinga zile seli za mwili zisiweze kuharibiwa na magonjwa au na chochote ambacho kinaingia mwilini kuharibu. Kama wengi ambavyo mnajua au hamjui, mwili wa binadamu ni seli, uhai wa binadamu ni seli. Seli ikiharibika, binadamu anakufa. Na ndio maana tunaambiwa mtu ana kansa. Kwa sababu gani? Labda kuna seli sehemu fulani imetokea ugonjwa, seli zimeanza kuharibika, zimeanza kuoza, zinaenea, ndo tunasikia mtu ana kansa, ana nini. Lakini kuna namna nyingine ambayo binadamu kama binadamu ana uwezo wa kuusaidia huu mwili kuweza kuzikinga hizi seli au kukinga kuimarisha kinga za mwili na hivyo kuprotect mwili. Moja wapo ni vitamini C. Sijui nirudie mara 1000. Vitamini C. Kama ulagi matunda na machungwa, unaona yani unajisikia kama kichefuchefu, unazoea kunywa sijui mabia manini. Kuanzia leo tena sio tunda moja is nothing. Yani unaambiwa kula almost chakula chako, yani kama 30% ya chakula chako kiwe ni vitamini C. Basi kama ni mboga mboga ujaze libakuli, kama ni wali nusu, mboga za majani nusu. Yani ukule ule matunda, sio machungwa moja mawili. Yani unatakiwa ufukie machungwa matatu matano, I don't know. Yani unatakiwa kula kwa kadi uwezavyo, kwa sababu kulingana na wataalamu wanasema hata kile kiasi kidogo ambacho tumeambiwa kuwa advised kula na chenyewe hakitoshi. Wanaona kwamba binadamu kama binadamu anatakiwa kula sana vitamini C, na hata uki overdo wala hauna madhara sana sana, utakuwa una protect mwili wako. Kwa hiyo kama unaona kabisa wewe si mlaji wa matunda sana kama mimi, nakula matunda lakini siwezi kusema nakula sana, huo ni uongo. Na ndio maana kuna umuhimu wa wewe kuwa na supplement au kuwa na nutrients au kuwa na nini kwa Kiswahili, virutubisho vya vitamini C. Ni muhimu sana sana sana. Hii itakusaidia sana sana kudetoxify mwili, itakusaidia kukinga mwili, kukinga seli za mwili na kufanya mwili wako wewe kuendelea kuwa mzuri na afya njema. Kuna stori nyingi sana ambazo nimezisikia kulingana na vitamini C. Watu walikuwa na magonjwa ya kansa, walikuwa walipatikana na magonjwa, lakini wakaanza kutumia vitamini C nyingi kupita kiasi, wakaanza kula vitamini D, wakaanza yani kufanya everything kuboost immune au kuboost kinga ile ya mwili. Kwa hiyo wakajikuta mwili ule ukasurvive, seli zile mbaya zikaondoka, seli zikawa revived. Kwa hiyo wakajikuta wamepona. Kwa hiyo napoongelea vitamini C namaanisha tumia sana. Ndio maana nimesema kama wewe sio mlaji mzuri wa matunda, ambapo najua wengi sio walaji wazuri wa matunda, please tumia vitamini C. Wape hata watoto. Mimi ninachofanya huwa hizi hapa, unachukua unaweka kwenye glasi ya maji kimoja viwili kulingana na alivyoandika, lakini haina madhara hata ukioverdose hakuna madhara yoyote. Vitamin C ni soluble into water, kwa hiyo ina maana ukioverdose utakojoa, itaondoka. Kwa hiyo it doesn't have any, haina madhara yoyote mwilini, sana sana itakusaidia. Kwa hiyo kama una watoto wadogo wawekee vidonge vimoja Viwili, weka kwenye maji, inayeyuka inakuwa kama ni juice. Hii hapa kwa mfano ina ladha ya chungwa. Kwa hiyo unampa mtoto anafikiria anakunywa juice, lakini kumbe ni vitamin. Mara nyingi huwa nampa binti yangu na nampa na kimrija kabisa anakunywa, basi mwenyewe anaona anakunywa chungwa, kumbe ni vitamin C nimeweka. Kwa hiyo kinga zake zinakuwa vizuri. Kwa hiyo tumia vitamin C, very important. Ni pia wanasema vitamin C inasaidia kupunguza uric acid mwilini, ambayo tunajua uric acid mara nyingi inaita gout. Kwa ina maana kwa kadri unavyotumia kwa wingi inaondoa zile uric acid, na hivyo inakukinga wewe na magauti hayo, inakukinga na makansa, inakinga mwili na magonjwa yoyote ambayo yana uwezo wa kuataki mwili. Vitamin C itakusaidia pamoja na vitamin D, usije ukaiacha hata siku moja. Kwa hii D na C, C D C D, kumbuka kichwani C D C D C D, very important, tumia hizi kitu. Lakini the last, last one, hii ni mineral. Hii sio vitamin, ni mineral. Zinki. Zinki. Si kama inaonyesha vizuri. Zinki. Zinki bwana ni muhimu sana. Na kazi ya zinki ni hiyo hiyo, kuimarisha kinga za mwili. Inasaidia kuponyesha majeraha ya mwili. Kwa hiyo ina maana, kwa mfano mwili umepigwa ataki. Umeelewa? Kwa mfano umepata mipunye, si mijipu, pua imekutokea kwenye mwili. Sawa, utapewa antibiotic na nini kwa daktari. Lakini sasa ili uendelee kuprotect ule mwili na zile seli, sasa anza kutumia vitamini D, C, lakini pia tumia zinc. Na hii zinc unatakiwa usi overdose pia, haitakiwi kuwa overdose. Nitakupa story ya zinc. Kwanza nitakwambia kitu gani cha mbadala. Kama ambavyo nimekuambia mbadala wa vitamini D ni jua, samaki, kiini cha yai. Mbadala wa vitamini C matunda, mboga mboga, mapera, msije mkasahau. Tengeneza juisi au ile smoothie. Saga ile mapera yote, saga kwenye smoothie, kunywa ile smoothie ya pera, ni very very rich in vitamin C. Of course, nimesahau ubuyu. Ubuyu msichanganye na masukari. Juisi au smoothie ya ubuyu. Ubuyu ni very high kwenye vitamin C. Kwa hiyo vitu kama hivyo msiache. Lakini pia zinc ina alternative. Kwa zinc, ukikosa zinc, sio lazima uwe na hizi nutrient, hizi supplement na kuonyesha tu, lakini ukikosa basi jitahidi kula mbegu za maboga, lakini pamoja na kingine chochote, si nimesahau vingine, unaweza ukagoogle wewe mwenyewe, lakini tumia pia mbegu za maboga, ni very rich. Mbegu za maboga ni very rich kwenye zinc. Nitakupa mfano. Kwa mfano, sitakaa nisahau mbegu za maboga ambavyo zilinisaidia, sio mimi, zilimsaidia binti yangu. Kakiwa kadogo kana miezi 5 kwenda 6, kalipigwa na nani inaitwa ni majipu. Na haya majipu ilikuwa nilivyorudi Tanzania, nadhani ni hali ya hewa ilikuwa joto sana, kwa hiyo huo mwili wake amezoea baridi, kwa hiyo mwili tu ukadevelop majipu kichwani, majipu yani everywhere, yani hata kumchana nywele huwezi, jipu hapa, jipu hapa, jipu hapa, jipu. Oh my God, alafu yanapasuka, yanatoa maji maji, mtoto anaumwa na ile joto, basi nikanalia tu. Sasa tufanyeje? Tukaenda hospitali, daktari akatuandikia antibiotic ya maji ya watoto. Nikaenda pharmacy nikanunua, nikampa, lakini imagine antibiotic mtoto mdogo, yani mtoto wa miezi 5. Iliniuma sana kwa sababu antibiotic kama antibiotic sio nzuri kwa mtu yoyote. Kwa hiyo nikampa, lakini mwili wake ukareject, akatapika. Kwa hiyo hakutaka tena, kila ukimpa anatapika everything mpaka na vile alivyokula. Nikasema tuache. Kwa hiyo tukaacha. Tulivyoacha nikaanza kupiga akili sana, nifanye nini? Majipu ndo hayo yamechachamaa, yanapasuka, yanavuja maji, yani eka heka, hata ukimwogesha kichwa chote kinauma kwa sababu kuna majipu huko. Kwa hiyo nikawaza, nikasema mimi ninapenda kusoma sana, pengine nafikiria mimi wito wangu ulikuwa ni daktari. Nafikiria nilidiverge wito, that's for sure. Nafikiria maybe nitarudi kwenye kuwa daktari, maybe nafikiria maybe nirudi tu nikaanze miaka 6, jamani, sitazeekea shuleni. Jamani. Kwa hiyo nafikiria huenda wito wangu ulikuwa ni udaktari, na ndio kitu ambacho Mungu aliniandikia, lakini mimi shetani kama alivyo kawaida yake akadiverge. Shetani maana hayo tutaongea siku nyingine, ana kazi ya kudiverge destiny. Anakufanya hivi, Mungu kakuandikia hivi, anakupeleka kule hivi, basi vurugu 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 vurugu.
Hayo ni story ya siku nyingine, tutakuja na video ya siku nyingine jinsi ambavyo shetani anaweza kudiverge destiny. Okay. Kwa hiyo what happened, nikawaza sana, nikaingia Google, napenda kusoma sana. Kwa hiyo nikaanza nifanye nini nimtibu huyu mtoto, what should I do? Kwa hiyo nikakutana na zinc minerals, lakini kumbuka kale ni katoto kadogo, akawezi kula nani hizi supplement za zinc. Kwanza zitesti vizuri. Nikaangalia mbadala wa zinc ni nini, ni mbegu za maboga. Kwa hiyo what I did, nikaomba ninunuliwe mbegu za maboga, sio zile ambazo zimeshasagwa na watu, hapana. Sitaki kununua ya unga, sijui mtu ameandaaje. So nikaambia ninunulieni ambayo kabisa ina maganda yake. Kwa hiyo nikanunua na maganda. Kwa hiyo ina maana jioni tukikaa pale, wakati tunaangalia TV, tunaongea, tunapiga story, tunamenya zile, tunazimenya chache kidogo tu, sio nyingi, yani vidogo tu. Nikishamenya naweka kwenye blender ile ndogo na tumaji, maji masafi na blend. Kwa hiyo ina maana nikawa nikimpikia kauji kale kepesi, natia na ile mbegu za maboga, nachanganya kwenye uji wake nampa. Nachanganya kila siku nampa. Kila nitakapompa uji umo ndani lazima nimetia mbegu za maboga. Ndani ya wiki moja, 1 week, vipunye sijui vijipu kwisha, yani vilikauka kama ambavyo vilikauka pa kwisha. Wiki moja majipu yaliisha, hayakuwahi kutoka tena. Ndo ulikuwa mwisho wa kupata majipu yule mtoto. What happened? Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba zinc kutoka kwenye ile mbegu ya maboga, ile zinc ilienda mwilini ikafight, ikaongeza immune yake na mwili ukaweza kufight yale majeraha. Kama ambavyo nimesema, zinki kazi yake ni kuponyesha majeraha na kusaidia mwili kupambana na magonjwa. Kwa ile zinki ile ikaenda ikamsaidia wiki moja, mimi nakwambia 1 week kwisha, safi, hakuna kulia tena, hakuna majipu tena, maisha yakaendelea. That is what I learned. Kwa hiyo nikajifunza somo kwamba tusichukulie poa vyakula. Mungu aliviumba vikiwa na makusudi. Kila chakula alichokiumba Mungu kilikuwa ni uponyaji kwa binadamu. Na ndio maana kwenye mstari mmoja, sikumbuki vitabu vya nani, Old Testament, kuna sehemu Mungu alikuwa anawaambia wana Israeli, nitawabariki vyakula, mboga mboga na majani mtakazokula zitakuwa ni dawa, lakini pia na yale matunda mtakayo mnakula vyote vile ni dawa. Kwa hiyo maana everything, especially hivi vya mimea na nini ambavyo Mungu aliviotesha katika uso wa dunia, alimaanisha vitu vizuri tu, alimaanisha mle vikiwa kama ni chakula, lakini pia ni dawa. Kwa hiyo msidharau mboga mboga za majani, usidharau matunda, usidharau, vimewekwa kwa makusudi kwa ajili ya kurutubisha mwili na kuimarisha kinga za mwili. Nakuja na video nyingine, nataka nitaelezea kwa ufupi video inayokuja, nataka kuelezea hiyo itakuwa ni special. Kwa mfano wale watu ambao wanaishi na kinga, wenye shida kinga ndogo za mwili, kwa mfano wenye magonjwa ya kisukari, ya kansa, HIV na magonjwa mengine ambao tayari kinga zao ziko shaken. How do they survive? Na kuja na video namba 2, watasurvive vipi katika kipindi kama hiki, wajikinge vipi? Na kuja na video. Basi Mungu abariki sana. Naomba muende mkanunue hivi vitu vitatu na mle vyakula ambavyo vina vitamini C, ota jua vitamini D, lakini zinki. Kula sana mamboga, maboga, majani ya nini inaitwa maboga yenyewe, lakini pia na mbegu zake. Eat, kula, usilete mambo ya mabaga na pizza katika kipindi hiki, havikusaidia. Mungu abariki sana, natakia kila la heri na afya njema, na basi Mungu wa Israeli akatuponye na kutuhurumia. Amen. Bye.